Well, mama yake na Diamond Platnumz pamoja na mwanaye Diamond wazidi kuonyeshana upendo na upendo ambao una furaha ndani yake. Unajua bana, unaweza ukampenda mtu lakini unampenda tu ili mradi, yani ile ni basi tunampenda, ila unaona kabisa upendo huo hakuna furaha ndani yake wala hakuna amani. Ila penzi lililopo kati ya mama na mtoto huyu, jinsi ninavyoona, ni kitu ambacho kweli kabisa, yani hapa anawaumiza wale watu ambao hawapendi maendeleo yao na hawapendi kuona mama Diamond yupo karibu sana na mtoto wake. Kuna ule msemo anasema kwamba mtoto kwa mama hakui, na hii imejidhihirisha. Watu wengi sana wamewekea huo msemo kumlinganisha Diamond pamoja na mama yake, kwa sababu Diamond muda mwingi sana anakuwa kwenye miguu ya mama yake, ama ni kwamba yupo karibu sana na mama yake kuliko ambavyo tunafikiri. Mpaka wengine wanadiriki kusema kwamba Diamond akili yake ameshikiwa na mama, na ndio maana hata kwa upande wa wanawake huwa adumu nao kwa sababu anamsikiliza sana mama kile ambacho anakitaka, na tumelidhihirisha hilo kupitia vitu vingi sana ambavyo vinatokea mjengoni au kupitia kwa wanawake ambao wanakuwa na mahusiano na Diamond, alafu mwisho wa siku wanakuwa wanaondoka ama wanakuwa wanatengana, alafu sababu kubwa ama kesi kubwa sana kumwangukia mama huyo ambaye ni mama yake na Diamond. Sasa mambo mengi sana yamekuwa yakielezwa kuhusiana na ukaribu huu, na watu wengi sana wanakuwa hawaupendi. Lakini kitu kimoja ambacho tukijui, kati ya wamama wao wasanii walio karibu na watoto wao, basi mama Diamond yupo karibu sana na mtoto wake Diamond. Naweza nikasema Hamisa Mobetto kwa sababu naye huwa anamposti sana mama yake akionyesha kwamba yupo karibu na yeye, lakini hata Wema Sepetu, unaona ni wasanii ambao kweli kabisa tunafahamu wazazi wao na wapo karibu sana na watoto wao. Lakini Diamond imekuwa ni too much kwamba kila kitu yeye ni mama, yani mama ndio kila kitu kwa mtoto wake na mtoto wake ni kila kitu kwa mama yake, mpaka watu wengi sana wanafikiria huenda wanawake wengi sana wanaodate na Diamond huwa wanatoka sababu ya huyo mama. Ni kwamba tu yani unaenda pale alafu vitu ambavyo unavikuta. Unajua kuna ile hali fulani watu wanawake wengine hawapendi kuwa karibu sana na mama mkwe. Wengine wanasema wakwe huwa ni visirani sana, especially mama pamoja na mawifi. Kweli kabisa kuna sometimes huwa inatokea hivyo, ila kuna familia nyingine hata kama ukiishi na mama mkwe hapo ndani hakuna kitu ambacho kitaharibika kwa sababu ni peace and love. Ila kuna familia nyingine ukiishi na mama mkwe ndani ni kama utumwa tu. Na kwa jinsi ambavyo yuko Diamond na mama yake ni kitu kigumu sana kwa watu wengi sana kuelewa kwamba wanaishije, na je wanawake humo ndani wanaondoka kwa sababu zipi? Je, mama kweli ndiye anayesababisha ama ni vipi? Sasa kupitia Insta story ya Mama Dangote siku ya jana alipata kuposti video clip kadha wa kadha akionyesha anafurahi na mtoto wake ambaye ni Diamond, akiwa na yeye anamchukua video, yani pale kama I mean Diamond alikuwa anacheza sijui ni wimbo gani, kwa sababu nilikuwa naona anacheza kama style za Michael Jackson, alafu Mama Dangote anakuwa kama yeye ndo Lukambo. Sasa pale kashikilia nafasi ya Lukambo, then anananilia anamshoot ama anamchukua video the way alivyo. Kwa hiyo ni furaha ambayo ipo mpaka mama anafurahia kile ambacho anakifanya na anatamani awe nahisi mama Diamond anatamani hata siku moja awe na yeye photographer Diamond, kwamba hadi location huko wawe wanafatana na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni kuhakikisha tu kwamba mama anamjali vizuri mtoto wake na anapenda kile kitu ambacho anakifanya. Sasa hili jambo limepelekea mashabiki wengi sana waseme ndio maana Mama Dangote ama mama yake na Diamond hapendi Diamond aoe, I mean kumradhi, hapendi Diamond aoe ama aingize jiko ndani kwa sababu anaona upendo kwake utapungua, yani mtoto atapunguza upendo kwa mama na hatimaye atajali zaidi familia yake ambayo atakuwa ameianzisha. Sasa hivi tunasema Diamond ana majukumu lakini sio sana. Unajua majukumu ya kuwalea watoto ni tofauti na majukumu ya kumlea mke pamoja na watoto humo humo. Kwa hiyo hana majukumu sana. Endapo atakapooa alafu akiangalia kule na watoto nje ambao anatakiwa ananilia ajali awajali vile vile yani tuseme ajali, yani tuseme awahudumie, alafu ukizingatia hapo tena na mke wake, huyo mke wake tena akija kujifungua mtoto, mambo yatakuwa mengi kiasi cha kwamba mpaka Mama Dangote huenda anafikiria kwamba endapo Diamond akioa si ndio atazidi kunisahau hata mimi. Kama tu inasemekana kwamba Tanasha aliondoka pale kwa sababu matakwa ya hii familia hawakutaka vile awe, yani Diamond awe na mahusiano na msanii, unaona, yani kwamba mwanamke awe mwimbaji alafu mwanaume naye mwimbaji, kwamba mambo mengi sana Diamond pesa zake nyingi za production na mambo mengine mengi yataishia kwa yule mwanamke, na maana pesa nyingi zitaenda kule, alafu upendo kwa familia yake, kwa mama yake na kwa ndugu zake utapungua. Ndio kitu ambacho Kilisababisha Tanasha atoke according to Tanasha na watu wengine pia ambao ni karibu na familia hiyo walishawahi kusema vitu kama hivyo ama fununu fununu zinavyosemekana. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kwamba hata Diamond ikija one day akaoa, mama atapata shida sana. Na hizi figisu figisu sidhani kama zitakuja kupungua, kwa sababu anahisi hapa mwanangu upendo wote ataupunguzia kule. Kusema kweli upendo uliopo kati ya mama Dangote pamoja na mtoto wake ni sisemi kwamba ni mbaya, ni wa kuigwa, lakini kuna ile hali fulani ambayo mama anatakiwa aiache kama mzazi, anatakiwa ampe mwanae uhuru, asiwe yeye yani sio yeye wa kumchagulia. Yani kama vile ambavyo inasemekana kwamba Mama Dangote anashiriki katika kumchagulia mtoto ama kumchagulia mtoto wake mke. Ni sawa, mama anatakiwa kuangalia kipi ambacho ni kizuri kitamfaa zaidi mwanangu, lakini hautaki kuvuka mipaka. Kwa hiyo kwa hali hii ambayo Mama Dangote ameonyesha hivi kuwa karibu sana na mwanae hasa kwa mambo haya, watu wanasema hapo ina maana unajifunza kushuti ama ni vipi? Na je, ukiweza na maana hata location utakuwa unamfuatilia mwanao, na au ni vipi ambavyo watu wanafikiria? Mengi sana yameongeleka, lakini kubwa zaidi ni hilo. Na nakumbuka kuna kipindi aliposti picha akasema kwamba aliposti video, I mean aliposti picha kadha wa kadha akiwa kwenye ile gari ya V8 ambayo alizawadiwa na mtoto wake Diamond, yeye pamoja na Tanasha kwenye birthday yao, I mean ya mwaka jana. Unaona walizawadiwa ile gari, alafu yakaandika mwambie na mwanao akupatie. Kwa hiyo ni kama kijembe kwa wale wazazi ambao hawana watoto wa kuwapatia vitu kama hivyo, wa kuwazadia magari, wa kuwamake wazazi wao furaha, wa kuwapa furaha wazazi wao. Yani tuseme ni kama kijembe fulani hivi. Na hivi bado anaendelea kututhibitishia kwamba yeye na Diamond ni kama atakapokuwa Diamond na mimi nipo, atakachofanya na mimi nitamsupport. Kwa hiyo ni hali ambayo anazidi kutuonyesha kwamba upendo kwa mama kwenda kwa mtoto ni wa muhimu zaidi, na ndio maana wengi wanamuona Diamond hasogei kwa upande wa familia kwamba kuoa, yani yale mawazo yake yanazidi kuwa finyu kwa upande huo, kwa sababu mama kwa asilimia kubwa sana ameshikilia na kile kamsemo kwamba mtoto kwa mama hakui. Kwa Diamond always anajiona bado yuko chini, bado yuko mdogo, kwa kuwa mama yuko hapo, kila kitu kipo hapo, kwa ana haja ya kuwa na watoto wanao wengi tu. Lakini ndo hivyo bana, unaambiwa kuolewa ama kuoa ni sheria, ila kuzaa tu ndo majaliwa. Anyway, sijui kwako mtazamo wako uko vipi kuhusiana na hii issue. Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, lakini pia nikusihi tu kuendelea kuwa na sisi mara kwa mara kwa sababu mambo mengi mazuri yanapatikana hapa, na usisahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.